Audio Jungle. Audio Jungle.
Kada ya siasa hii hawa mimi nawahesabia kama ni watumishi wa umma. Vyama vyote vya siasa kuanzia chama tawala na vyama vya upinzani, wote wanafanya kazi ya umma, kwa sababu moja ya malengo ya chama cha siasa ni kutaka kushika dola. Lakini baada ya uchaguzi kama hawajafanikiwa kushika dola, wao wana kazi ya pili ambayo ni wazungu hata watchdog, ni kufuatilia serikali na chama tawala, kuwakosoa pale wanapokosea na kuwasifia pale wanapopatia, na wakati mwingine kutoa maono na ushauri kwamba hapa itakiwa tufanye hivi hivi. Kwa hiyo wale walio madarakani kama wamesoma vizuri na wana afya njema na wana uwezo wa kuchakata na kutumia akili vizuri, wanachukua yale maono na maoni ya wapinzani, wanaweza kuyafanyia kazi kwa manufaa ya umma. Kwa hiyo hata vyama vya upinzani ilibidi wapewe ruzuku kwa sababu wanafanya kazi ya umma. Ungekuwa na ruzuku ya ofisi bearers, kuna ruzuku inayotokana na idadi ya kura za wabunge na idadi ya wabunge, na ruzuku inatokana na idadi ya madiwani, na ruzuku ingekuwa inatokana na idadi ya wenyeviti wa serikali za mitaa na vitongoji. Kuna ruzuku inatokana na idadi ya kura za rais, kuna ruzuku ingetokana na idadi ya kura rais wa Zanzibar, kuna ruzuku ingetokana na idadi ya wajumbe wa baraza la wawakilishi. Kwa kufanya hivi tutaviwezesha vyama vya siasa kufanya kazi vizuri kwa umma na kwa uhakika. Maana vyama vya siasa wanafanya kazi ya wito, wanajitolea, wengine wanakufa maskini, lakini kazi wanayoifanya ni kubwa. Kazi ambayo wanautumikia umma, wanafanya kazi kwa wito bila malipo yoyote. Na siku moja nimewahi kuzungumza kwamba tungeweka kwenye katiba kwamba chama tawala maana yake kinaajiriwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tungeweka mfumo chama chote kikishika madaraka, wale viongozi wote wa chama wale walipwe na serikali. Kwa CCM kuanzia wajumbe nyumba 10 angelipwa na serikali. Na chama kingine kikiingia madarakani pia viongozi wao wote wangelipwa na serikali, kwa sababu wao wanatumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na vyama vinavyokuwa katika upinzani vingenufaika kwa kupewa ruzuku zile ili waweze kufanya kazi kwa uhakika na kwa usahihi zaidi bila kutegemea michango ya wanachama au misaada kutoka kwa wafadhili. Maana kuna sheria ngumu sana imewekwa, misaada kutoka nje kwa wafadhili mpaka ipitie kwenye taasisi za umma na wakati mwingine inaziwiliwa. Kwa hiyo vyama vya upinzani vinafanya kazi katika mazingira magumu sana. Lakini vyama vya upinzani ukiangalia wanafanya kazi ya umma, kazi ya kuwaelimisha wananchi wanafanya wao. Wananchi wakati ule walikuwa hawajui maana ya vyama vingi ni nini. Wakati ule ripoti ya tume ni kweli watu 77% 77.5% walitoa maoni wanataka chama kimoja kiendelee. 21.7% wanataka vyama vingi vije. Lakini ukweli ni kwamba hao 27% walikuwa hawajui maana ya vyama vingi ni nini. Maana wengi walisema vyama vingi vitaleta vita. Lakini kwa busara za Mwalimu akasema wakati sasa umefika. Wakati wetu tulikuwa na sababu za kuwa na mfumo wa chama kimoja. Sasa tuna sababu ya kuwa na vyama vingi. Vyama vingi maana yake tunawatoa wanasiasa msituni, tunawaweka majukwaani, wajieleze wenyewe kwa wananchi. Wananchi wachague ipi pumba upi mchele. Baada ya uchaguzi basi wanasubiri uchaguzi mwingine. Kwa hiyo tume na serikali wakati ule ya serikali ya awamu ya pili chini ya Rais Haji Hassan Mwinyi wakaanza mchakato wa kuruhusu vyama vingi, ndio tukaanza. Hakuna vita iliyotokea. Watu wanajieleza baada ya uchaguzi. Kinachotakiwa sasa ni kurekebisha katiba yetu. Kama tunashindwa kuwa na katiba mpya, tutengeneze mazingira bora ya uchaguzi uwe huru na wa haki. Sio kuita tu tume huru tu ndio maana kwamba tume inakuwa huru. Tume inakuwa huru kutokana na muundo kwa mujibu wa katiba na sheria, kwamba tume hii kwa mujibu wa katiba na sheria muundo wake, watumishi wake wanapatikanaje, kwamba mshiriki mmoja asiwe na mamlaka ya kuunda tume, kwa sababu uchaguzi ukiangalia ni kama ligi ya siasa, kama ligi ya soka ilivyo, kwamba Yanga ni bingwa mtetezi, hana mamlaka ya kuandaa ligi, kupanga marefa, kwamba ligi haitatendeka, haki haiwezi kutendeka. TFF ndio wana mamlaka hayo. Kwa hiyo tungetengeneza mazingira kwamba ili tume iwe huru, kwanza muundo wa tume, kwamba mshiriki mmoja asiwe na mamlaka ya kuunda tume peke yake, washiriki wote kuunda. Pili, kwa mujibu wa katiba na sheria, wakati tume inatekeleza majukumu yake, kwenye katiba tuweke vipengele vya kuondoa mwanya wa mshiriki yoyote kuweza kuingilia mamlaka ya tume ama tume kuweza kuitengenezea kuishinikiza itengeneze matokeo ya uchaguzi kwa matokeo yao ya kutengeneza. Mambo haya yanaweza kuvuruga amani katika nchi yetu na hata katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo uchaguzi unapokuwa si huru na si wa haki, inakuwa ni miongoni mwa Mianya na vyanzo vya nchi kuvurugika, amani na utulivu, na amani na utulivu ikivurugika, maendeleo yote yanatoweka na jamii inaparaganyika na utengamano wa kisiasa unakufa kabisa. Kwa hiyo nilikuwa na shauri kwamba vyama vya siasa hivi ili vifanye kazi vizuri, na sisi vipewe ruzuku, na katiba turekebishe na sheria kwamba tume ya uchaguzi iwe huru na haki kwa mujibu wa katiba na sheria, sio kwa mujibu wa jina. Kwa mfano Democratic Republic of Congo ni jina tu, lakini demokrasia ni matokeo ya uchaguzi. Moja, yanakuwa huru na haki, watu wanapiga huru maamuzi waliofanya watu na matokeo yanaamuliwa vile vile kama watu walivyoamua. Pili, watu wanakuwa huru kukosoa, hawaonekani kama ni maadui, kwa sababu kuna rasilimali wazo. Watu walio nje ya mfumo wanaweza kuwa na mawazo mazuri, watu walio ndani ya mfumo wanaweza kuwa na mawazo mazuri pia, lakini mkiyachanganya haya yote, nchi inaweza ikatoka hapa tulipo tukasonga mbele zaidi.